Na inapotokezea gari haikufika mwisho wa njia, ruti iliyopangwa kwamba imeanza ilipoanzia original tunaita mpaka mwisho kule destination, haikufika kule kwa namna yoyote ile, isipokuwa imeharibika na imepata pancha labda haiwezi kwenda hapo, inawezekana kwa mazingira hayo akaweza kutafuta namna nyingine ya kuhakikisha abiria wale wanapelekwa mbele, lakini kwa kuzungusha kwa njia nyingine yoyote ile, hilo ni kosa kwa dereva. Na kwa hiyo wale abiria ambao aidha wameshushwa au wamelipa na nusu nauli wanatakiwa kuripoti kituo cha polisi kwamba kwa gari namba fulani fulani imefanya nje ya utaratibu wa usafirishaji, ili waweze kuchukuliwa hatua. Ni vyema msishuke. Wao si wanasema nazungumza, msishuke, msishawarejeshe, alafu pia mtujulishe kwamba huyu ameshindwa, maanake tumempa leseni ya kutoa huduma ya kusafirisha abiria, tukamwandikia gari yake imeandikwa na ruti yake imeandikwa kwamba hii inatoka sehemu A mpaka kufika sehemu B. Hivyo nje ya pointi hizo maanake amefanya kosa, na mtu akifanya kosa anatakiwa kumripoti. Mwananchi anatakiwa atoe ushirikiano ili kumtia hatiani yule, sio kupiga simu so and so imefanya hivi, sisi tutaishughulikia, lakini uthibitisho kwamba amefanyiwa kosa nani kwa sababu yule anaweza kadai kwamba mimi nimefanya kosa, aliyesema nimefanya kosa, ushahidi wenu ni nini?
Hayupo.
Au simu. Simu sisi hatuna mawasiliano moja kwa moja ya kupata namba hii ni ya fulani, kama amedanganya,
Sawa sawa.
Kwa hiyo njia.
kwamba lazima aje physically ili kwamba athibitishe kwamba huyu gari hii imetufanyia hivi, ndio tunahatia hatiani au polisi wanawatia hatiani kuwapeleka mahakamani. Tunapopata taarifa kwamba ruti fulani inafanya hivi na hivi, sisi tunatoa watu wetu wanapanda gari wanaenda kwenye ruti ile ili kuona wako watu wanafanya hivyo